Mtazamaji na mfuatiliaji wa YouTube channel yetu, jambo kubwa lililotokea siku ya jana na hadi linaendelea siku ya leo ni tukio la Dar es Salaam Young Africans kuibuka na ushindi wa mabao 2-1 dhidi ya klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba, ikiwa ni mechi ya kwanza ya ushindani kwa kocha wao mpya Bwana Zoran Maki ambaye alitambulishwa baada ya Pablo Franco Martin kutimuliwa ama kufungashiwa virago vyake. Sasa mambo mbalimbali na comments mbalimbali za wadau ni swali kuhusu kiwango cha Zoran Maki. Jana mpira umeonekana katika kipindi cha kwanza, lakini lawama zimekuja baadaye baada ya Zoran Maki kuanza kufanya mabadiliko katika kikosi cha kwanza ambacho alikiingiza yeye mwenyewe. Mabadiliko ambayo yanalalamikiwa na watu wengi ni kutolewa kwa Clatous Chota Chama, mtu ambaye alitoa assist ya goli la kwanza ambalo lilifungwa na Pape Ousmane Sakho. Kwa hiyo baada ya substitution hiyo, eneo la katikati la klabu ya Wekundu wa Msimbazi Simba likawa dominated na viungo wa Dar es Salaam Young Africans ambaye alikuwa ni Khalid Aucho pamoja na Sure Boy ambaye baadaye alibadilika na kuwekwa Stephane Aziz Ki pamoja na Faisal Salum. Comments mbalimbali za wadau zinasema ya kuwa kipindi cha kwanza Simba walicheza vizuri, lakini shida ni mabadiliko ya Simba baada ya kuingia katika kipindi cha pili. Tukumbuke baada ya mechi hiyo Simba watakwenda kuanza ligi ya NBC Premier League 2022-2023 kwa kucheza na vijana wa Geita Gold, watu ambao walimaliza katika nafasi 4 za juu. Kisha baada ya kucheza na Geita Gold wataenda kucheza na timu ya Kagera Sugar, lakini mechi hizo zote mbili Simba atakuwa katika uwanja wa nyumbani. Yapi ni maoni yako? Bwana Zoran Maki akabidhiwe mechi ngapi za kutazamwa kiwango chake ambacho amewafundisha wachezaji wa Simba? Tukumbuke kambi yao ilikuwa uko Egypt, lakini watu mbalimbali wamekosoa sana kutokana na sababu za wao wenyewe kufungwa. Weka maoni yako katika upande wa comment section hapo chini. Endelea kusalia katika YouTube channel yetu kwa ajili ya habari mbalimbali za kimichezo na burudani.